Hakufanya jiza, aliamua kummalizia kabisa, kumtoesha mbali kabisa ushetani. Sion chomoa kitu, mchezo umeungua. Kunaga mtu hapa anabalika na kuwa majivu, utaki angalia mambo kwa makini. Naam, namna hiyo kazi inakwenda barabara. Rang alikuwa akishangaa sana. Sasa binti anakuja kucheki yule detective hayupo, amesepa. Hii inaweza ikawa ni tatizo kwa sababu ameshuhudia kila kitu. Sasa huyu ni mshahidi. Nao kazi anaweza kufanya, wataki polisi wakaweza kuingilia kwa sababu watafahamu siri nyingi, na polisi wakaweza kufahamu watawadhibiti. Mawasiliano yamepotea kabisa.
이게 뭐야 이게?
Nini sasa kinachoweza kuendelea?
들어와 있잖아.
Aisa, bila kupoteza wakati inabidi sisi polisi wote tuweze kuelekea Detective Kang alipoweza kwenda ili kufanya mpango wa kwenda kumsaidia. Chap chap, twendeni haraka haraka, kimbieni. Detective Kang, Kang Min-woo ndio hivyo anademadema kuhitaji kuondoka. Hii ilikuwa ni parking ya magari mabovu, ni gereji moja kubwa sana. Analeta magari mabovu, anafinyangwa, anapelekwa viwandani, anatengenezwa na kwa mapya. Si mchezo, zote ni borongoto hizo. Binti akapanda juu ya gari, akamwona mtu wake yule kule, sio akaona ta ni kudili naye. Cheki mtoto anavyotembea na mia, uwezo aliokuwa nao ni wa ajabu na skills za ajabu huyo. Na hii kazi anaifanya kwa ajili gani? Wanajiita Fox Rush. Hello. Chizi katokezwa mbele anayo tupwa Siyun takumchinja Detective Kang, ujanja mfukoni. Juu alikuwa mtaalamu wanamwita Mo Yong. Mo Yong akawa anaangalia kila kitu binti alichokuwa akiweza kukifanya, lakini binti kuna kidani kimoja aliweza kukiona, alishangaa sana, akampa kitu mtu huyo akawa ameweza kuanguka chini. Mo Yong akawa anamwangalia binti anamuita Siyun, lakini kwa mbali aliona askari wa polisi wanakuja. Kitu alichoamua kufanya ni kumaliza maisha kabisa wa askari wa polisi. Kuna chombo likitupa ni bolti, ilikwenda kukata mashine ilikuwa imeweza kukamata gari. Ile gari ilikwenda kuweza kumwangukia mtaalamu, ikamzika. Sasa ifahamiki, lakini binti mwenyewe alishangaa. Mo Yong ndo kafanya hii kazi, lakini binti lengo lake ilikuwa si kuweza kumwondoa askari wa polisi. Sasa sijui kama mpoteza maisha au inakuwaje. Bila kufuatilia season utapata mambo yote na ukweli wote, hakuna kinachojificha hapa. Haya, Rain huyu hapa.
미안해.
Naomba samani.
아는 사이였어?
Unamfahamu mtu ule vizuri? Ambie kipindi tulivyokuwa wadogo tulikuwa ni majamaa sisi. Tuliishi kama ndugu.
됐어. 그래서
Baada ya kufika miaka kama 10 tukiwa pamoja tuliweza kutoweka.
인간이 아니란 걸 알게 됐거든.
Tulitafuta na kuweza kupata ukweli.
그때 버스 타고
Tukaamini sisi sio binadamu. Lakini siku moja tuliweza kudandia basi katika subway. Unajua ni wapi tulipokuwa tukiweza kuelekea? Tulikwenda maeneo ya Seoul
뭐 보러?
ili kuweza kuona foxes. Yaani yule jamaa aliweza kupoteza maisha, ni mtu wake anamfahamu.
왜 이래?
Tena anafika anauliza nini shida?
잠깐 실수했어.
Umeumia umiaje? Anaambia niliteleza. Si unajua mimi sijakamilika.
실수는 해.
Sawa, hilo nafahamu, lakini wacha kuzungumza ujinga. Basi walirudi na kupeleka ripoti baada ya kazi kuisha. Sasa wanapeleka ripoti, habari walizoweza kuzipata na mambo yalikuwa yakiweza kufanyika. Hii si la kawaida. Pita njia za siri, kaelekea ndani.
피해는 난 취하고
Chai, weka makini kwa rangi. Kaambia sawa.
옮겼고 배우는 좀 더 알아봐야 할 것 같다. 너무
Tuliweza kuondoa ile miili pamoja na organ. Inaonekana juu ya swala kama ile kuna watu wanaweza kuhusika nalo. Alimwambia tafadhali weka umakini juu ya swala kama hili tuweze kupeleleza ni nani anaweza kuhusika na swala la kuweza kuuza organi za binadamu, yaani viungo vya miili ya binadamu. Nani anaweza kuhusika na hili swala? Kwa sababu nasema miili na zile organ walishaweza kuzitoa. Sasa wanahisi kuna mtu anaweza kujumuika na jambo kama hili. Wao wanahitaji kupingana na washenzi kama hao. Angali leader mwenyewe na mwanzo ilionekana akiwa anaweza kulaini na hao watu, iliweza kuwashangaza sana, lakini ana sababu ya kufanya kitu kama hichi. Kuna picha moja alikuwa akiweza kuiangalia. Picha hii ni mchoro ulikuwa umeweza kuchorwa kwenye jabali moja na ina historia ya zamani sana. Hapa ndiko wanapoweza kuishi. Wote walitoa heshima ni kama mama kwao. Aliwakaribisha waweze kuingia ndani. Basi baraza liliweza kukutana. Kuna mambo kuweza kudiscuss. Kwa ripoti zilizoweza kuwafikia ziliweza kuwashangaza sana. Huyu anamuita Shin Koyong. Kila mmoja hapa na nafasi yake. Huyu ni wa pili anamuita Nam Jong-won. Mama ndio wa kwanza. Alafu kuna watatu wanamuita Kang Jong-sang. Naye pia ni kiongozi wa Foxes. Alafu kuna wanne mzee huyu. Yeye wanamuita Hong Sang-som. Na pia kuna watano wanamuita Kim Sang-yong.
연로회를 시작.
Basi hebu tuanze baraza baada ya kuweza kukutana, basi mambo yaanze. Binti anasema tulikuwa ni kama washahidi kwa watu walikuwa wakiweza kufanya biashara za organ.
살아있는 인간의 간을 탈취하려 했던 이단자는
Sasa iko ni kama memba na sheria ilikuwepo ndani ya kansela kwenye ile baraza.
장기 매매와
Anasema tayari tumeshaweza kuondoa watu 9 walikuwa wakiweza kufanya hizi biashara, mmoja akiwa ni askari wa polisi. Kwa ajali iliyokuwa imeweza kutokea, polisi walikuwa ni kama mshahidi. Kifuatilia watu walikuwa wakiweza kufanya biashara za uuzaji wa organ.
깨끗하게 제거했으니까요.
Sasa inawezekanaje?
나
Kwa kuwa nyinyi mmeweza kuondoka kwenye eneo la tukio. Je, hakuna chochote mlichoweza kukiacha? Ni kweli hakuna chochote tulichoweza kukiacha au chochote tulichoweza kuondoka nacho. Hiyo ina maana kwamba itaweza kuwa ni mbaya sana kama polisi wataweza kupata upelelezi na kuweza kufahamu kweli juu ya issue kama hii, kwa sababu hili swala linatakiwa kuhusishwa polisi.
해야 돼요. 주가 폭락이 어떨까요?
Ikiwa kuna ogani chache tayari zilishaweza kupatikana
장기 밀매가 기승을
juu ya jambo kama hili, inabidi tuweze kusaidiana na kuweza kutuliza akili.
한심들 하군요. 대체 누굴 위해 그런 일을 하자는 겁니까? 왜 우리 동족을 헤쳐가면서까지 인간들을 보호해야 하는 거죠?
인간을 보호하자는 게 아니,
Kwa nini tuweze kujiingiza kwenye matatizo, kujiumiza sisi kama race kwa kuweza kusaidia binadamu?
살자고요? 자존심도 없이
사는 게 더 중요하니까요.
이제껏 우리가 먹은
Lakini kumbuka ni watu wanaweza kuishi. Sasa ni nani anaweza kula maini?
쓰레기처럼 버려진 병자나 사형수였죠. 쓰레기를 먹으면
Na ni kwa nini wasiweze kwenda hospitali
숨어라, 감춰라, 피해!
na kuweza kutafuta maini ya watu walioweza kufa? Sababu tutaishi hivi mpaka lini? Weza kujificha na kukimbia maisha gani haya?
할 수 없는 겁니다. 그렇다고 반발하는 세력을 무조건 제거하는 것만이 능사는 아닐 겁니다. 왜냐?
Sasa sikiliza niwaambie, kuweza kuua mtu yote si kuweza kumaliza tatizo.
우월한 우리가 인간을
Lakini cha umuhimu sisi inabidi tuweze kufuata sheria iliyoweza kuwekwa na wanadamu.
전략 중에 하나입니다. 이미 우리는 수적으로 인간들에게 이길 수가 없습니다.
Sisi wote ni memba hapa na muda tuliokuwa nao ni mchache sana.
멸족시킬 수 있다는 걸 명심하시.
Je, ni jinsi gani kuweza kuitetea race yetu au mnataka iweze kuteketezwa? Kuna watu walikuwa wakiweza kubali kutenda msaada na wengine walikuwa wakiweza kupinga.
우리 구미호족인지.
Sasa je, swala hili ni juu ya human race pamoja na foxes sasa pamoja na sisi, ndio?
하지만 좋은 때를 기다려 그 기회를 손안에 넣는 것이 바로
Hii ni nafasi ya pekee nataka tuweze kuitumia vizuri. Tunastahili kuweza kuiti kwa kuweza kutenda msaada kwao.
하지만 뭡니까?
Lakini nini kinatakiwa kiweza kufanyika?
비판과
Tusiishi kama vipofu.
강원로께서
Angali mambo yote yanaweza kutendeka tunayaona.
강원로의
Ni jukumu letu sisi kama rais kuweza kutenda mambo mazuri.
명심하세요.
Waliomba tafadhali waweze kukumbuka nini kazi yao. Kile walichoweza kukubaliana ndicho kitakachoweza kufanyika. Binti hata alionekana kuweza kutabasamu.
이제
Ila kuanzia sasa hivi inabidi tuweze kwenda kusherekea. Kwa sasa ni wakati wa kwenda kusherekea. Basi mama alichomoka na watu wengine waliweza kumfuata. Kusherekea ni kwa kutoa kafara ya kumtoa mtu mmoja, anachinjwa na wao wanakula ini. Basi ile ndio sheria wanaweza kuifanya. Lakini kuna watu wanafanya biashara ya kuuza organ za binadamu, moyo, ini, figo, na wengine wanakula tena, wanamla mwanadamu akiwa mzima. Maana binti alitoa maelezo kwa kile alichoweza kukiona mwanadamu akiwa anaweza kuliwa ini lake akiwa mzima, si mchezo. Basi alikabidhiwa panga ili kwenda kutoa kafara kama kawaida, si mchezo. Anafanya maombi na lango la juu linafunguka. Kwa hiyo wanasema ni mwezi wa Luna. Kwa hiyo mwezi wa Luna wao wanakuwa wakiweza kutukuza kwa damu. Haya sasa ni hospitali. Mtaalamu inaonekana alifanikiwa kusaidiwa na bado ni mzima, akawaishwa moja kwa moja hospitali. Chap chap Detective Kang. Lakini upande wa pili aonekana mtaalamu huyu ni mtu anaweza kuhusika na hizi biashara, naye ndio kiongozi. Inaonekana na tatu sura yake haijajulikana, alimwachia njiwa aende. Kamata kadi. Kuna kijana mmoja alifanya makosa, alichanwa na kadi kwenye shavu la kushoto. Huyu hapa ndo anaweza kumiliki hichi kikosi, haijulikani kinaitwaje, lakini ndio watu wanaweza kuhusika na biashara za kuweza kuuza organ za binadamu, si mchezo. Basi kuna watu walifika hapa, hatimaye wakawa wameweza kutolewa baada ya biashara kuweza kufanyika na kuweza kumalizika. Moyum aliondoka, Siyun naye alifuata. Sasa haifahamiki hawa ni wazawa wa hapa au ni wapo walipoweza kutokea, lakini inaonekana na mheshimu sana mama huyu. Mama kuna jambo moja aliweza kulifahamu. Jambo hili lilikuwa likiweza kumhusu binti wanamuita Siyun.
아니,
Ni kweli unahitaji kufanya hilo?
옛날에 살았던 집을
Ni kweli unahitaji kuweza kurudi kwenye nyumba yenu ya zamani?
시연이 너는
Kumbuka baba yako, marafiki zako tayari walishaweza kupoteza maisha, waliuawa, na pia ulikuwa unakaribia kufa.
그럼 들어가는
Kwa nini unakumbuka mambo yaliweza kupita?
끔찍한 되게
Anaambia jambo kama lile aliweza kufutika kwenye kumbukumbu yangu, kwa sababu limeweza kukamata nafasi kubwa sana kwenye memori yake.
마음이 다치
Hili anatumai huhitaji kuumia, ndio kauli aliweza kuizungumza. Alimleta, anasema hivyo tutakavyokuwa, unavyokwenda na kuweza kuhitaji kuchukua uamuzi wa kitu fulani, inabidi uweze kuangalia kwanza uamuzi unaweza kuchukua, kwa sababu hapa kuna hadithi ya kale ya binadamu waliweza kuishi au walikuwa na watu wetu wa rais Fox Race, waliamua kuweza kuvunja.
주
Kuna wengine
악물게 하는 힘
mioyo yao ilishaweza kuvunjika.
신화에 따르면
Hadithi hii leo ndo nahitaji kuweza kuambia nyinyi. Kwa mwanadamu akishaweza kutest ladha
피로써 만들어
ya ini la mwanadamu, foji yake ni foji ya damu, na ikiwa mwanadamu huumbwa na damu, basi ni kama moyo wetu sisi Fox.
들에게 물려주는 것이다.
Na ndio maana tunatafuta mashujaa wengi sana wa kizazi kijacho. Tunahitaji kupata mashujaa wengi watakaweza kutusaidia, ikiwa ni miaka 1000 toka binti huyu amepoteza maisha.
쪽이 있게
Aliishi kabla ya sisi na alitenda mambo mengi sana. Miaka 1000 iliweza kupita, si mchezo. Sasa binti inasadikika anahitaji kuweza kurudi kwenye nyumba yao ya zamani, ajulikani sababu nini. Eti baba yake na marafiki zake wote walishaweza kuuawa. Binti majira usiku Alifika kwenye ile eneo. Bibi wanamuita Siyun. Siyun, binti mmoja mrembo sana, na kama unamkumbuka amecheza Iris sehemu ya kwanza, alikuwa demu wake na Kim Yanjan. Basi akafungua mlango akazama mpaka ndani.
가스인데요.
Kabidi kuweza kuwahi kuwasha simu kama kuna message yote iliweza kuingia, kanapata ripoti pale.
언제가 좋은지 연락 좀 주세요.
Kuna sanduku moja lilikuwa mbele yake, hata kulifungua alikuwa akiweza kuogopa sana. Alichukua akalisogeza moja kwa moja karibu na yeye mapajani kwake. Sijui ni kitu gani kilichokuwa ndani, lakini anatafakari mno. Basi kuna gazeti moja. Gazeti hili linazungumzia mauaji ya familia moja. Haya mauaji yalikuwa ni mauaji ya kikatili, wanaita masakra, yani mauaji ya kikatili, mauaji ya kutisha. Familia moja iliweza kuteketezwa kikatili mno. Binti kwenye boksi ndani kulikuwa na kidani, na hichi kidani tuliweza kumuona nacho mtaalamu anamuita Detective Kang, alikuwa na kidani kama hichi. Na binti baada ya kuona hichi kidani kwa Kang alishangaa sana. Hichi kidani kina maana gani? Ndani kulikuwa na picha ya kijana mmoja, tena kijana mdogo sana. Ni ndugu yake, ni nani kwake? Ni kakake, hakuna anayefahamu. Je, ni rafiki yake wa kitambo? Haijulikani. Binti alianza kuvuta kumbukumbu za hapo awali. Kuna kipindi fulani cha happy birthday. Haya ni matukio kwa ufupi, tunaweza kuonyesha kumbukumbu ya binti kwa haraka haraka. Cheki mambo hayo. Lakini siku moja wakiwa kwenye happy birthday waliweza kuvamiwa na Black Ninja.